Violet, kuanzia sasa hivi hapa ninapoongea na wewe, mimi sio mume wako, na vile vile wewe pia sio mke wangu. Kama ambavyo niliamua kuja kwenu na kukuoa kwa tamko hili la kusema sio wanandoa tena. So sihitaji discussion ya aina yoyote. I'm done.
Hivi Manyanya unaongea nini wewe?
I said no discussion. Siwezi kuishi na mwanamke msaliti.
Huwezi kuishi na mwanamke msaliti? Kwa Manyanya, wewe ulisahau kama ulikuwa na mwanamke nje bado ukampa mimba na bado nikaendelea kuishi na wewe. Na sijaenda siku moja kukwambia kwamba tuachane. Umesahau yote hayo. Alafu ngoja nikwambie kitu Manyanya. Wewe ndo kila kitu. Sijui unaelewa. Sio kama najitetea, lakini nimefanya vyote hivi ni kwa sababu yako.
Wewe hivyo unakisikia kile ambacho unakizungumza? Usingeweza kuongea upumbavu kama huu ambao unazungumza. Yaani unashindana na mume wako katika kila ambacho anafanya. Tunatengeneza ligi ndani ya ndoa ama tunatengeneza muafaka na kuishi vizuri kwenye ndoa? Are you insane?
Manyanya, mimi sio mwanamke wa hivyo. Mimi sikuwa hivyo. Wewe ndio umenibadilisha. Mimi sio mwanamke wa kutembea na kila mwanaume, unajua hiyo.
Hey, sikia basi, sawa. Nilisema sikuja hapa kwa ajili ya kutengeneza mjadala. From this moment, pack your things and leave this house. Kama utaenda kwa hao mabwana zako wanaokupa jeuri, sawa. But from this moment siwezi kuishi na wewe ndani ya nyumba moja.
Niondoke? Niende wapi? Siendi sehemu yoyote Manyanya. Yaani sinyanyui mguu wangu kwenda sehemu yoyote. Hapa unipige uniue, siendi sehemu yoyote. Na haki na mimi kwenye hii nyumba. Kwani wewe ulipokuwa unafanya mara yako kwa mimi nilikufukuza? Nilikufukuza humu ndani au nilisema tuachane? Sasa kwa sababu wewe umeamua tuachane, tuachane. Lakini mimi kuondoka humu ndani sahau.
Wewe unatoka utoke?
Siondoki. Mimi siondoki humu ndani. Sitoki.
Ino dunia bwana.
Mjomba, kama nilivyotangulia kukwambia mwanzo, hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana mjomba. Leo mjomba umekuja na bahati mbaya kidogo, shangazi yako hayupo. Lakini pia sio mbaya kwa sababu tunaye huyu dada wa kazi. Huyu bwana majina yake mengi, mimi ananishinda. Anaitwa majina mengi.
Mgeni karibu. Sema wewe unaonekana umepoa. Sema mgeni una kitu.
Wewe vipi? Mimi sijamaliza bado utambulisho wangu. Wewe tayari ushaanza katunguru katunguru. Wewe. Hebu tulia, mimi naongea na mjomba wangu. Unaelewa vizuri? Unajua shangazi yako huwa ndo anaandaa masuala ya mapishi mapishi hapa nyumbani. Kwa sababu leo hayupo, itabidi tu huyo aende akafanyaje? Akaandae mazingira.
Sasa baba, mbona hujamtambulisha vizuri?
Hapana, mimi sina mke.
Mchumba je?
Hata mchumba pia mimi sina.
Wewe sasa masuala ya mchumba sijui msebule wewe vinakuhusu? Huyu mjomba wangu mimi, hapa kanifuata mimi. Wewe una akili timamu wewe? Hebu tulia, acha ujinga wako bwana. Wewe, hebu nenda kwanza kapike.
Sasa baba ndo nifukuze.
Toka nenda kapike, maana nishakuona wewe unapoendea huko sio pazuri. Hem toka.
Mgeni, nikuletee tu maji upoze koo.
Hi, wewe umletee maji kakwambia ana kiu. Hem toka, nitakupiga makofi wewe. Hem toka. Mjomba, nisikilize kwa makini. Najua sasa hivi itakuwa ngumu kunielewa. Ila huyu mdada wa kazi tunayekaa naye humu ndani, yani wewe usichokijua, Huyu dada yani tunaishi naye ndo hivyo tu, Mungu nisaidie. Lakini hapo unavyomuona huyu mgonjwa,
Anaumwa nini mjomba?
kwa kifupi ana ukimwi. Mjomba usishangae, yani ukifanya masiala na wewe imekula kwako. Sasa nakujua mjomba wangu, wewe striker kama nilivyokuwa mimi, tena upoi. Sasa jichanganye, itakula kwako. Kwa hiyo mjomba, wewe usiwe na wasiwasi. Hapa tunasubiria chakula, tunakula kama kawaida, lakini wakati tunasubiria chakula, tunawasha TV, tunajipigia mipasi yetu kama kawaida. Utakuja kufa. Unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kaa mbali na huyo binti.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.